Sasa yale ya kudumu ya kufurahisha, maisha ya fahari ya kudumu, wanayadharau. Na hapa ndipo yanapoandaliwa. Hawafanyi maandalizi yoyote. Akishalitoa maanani suala la akhira, anasema hakuna maisha, ndo haya haya, ukishakufa basi. Hafanyi maandalizi yoyote kwa ajili ya akhira yake, pamoja na kwamba akhira ndiyo bora na ndiyo inayodumu milele. Anashughulika na hiki kitu ambacho si bora na hakina urafiki wa kudumu, cha bandia na cha muda mfupi. Baada ya kutujulisha hayo, Allah wasafa ma yakunu yauma alqiyama, anatupa wasifu wa yale mambo yatakayokuwepo siku ya Kiyama, yatakayojiri siku ya Kiyama. Min inqisami alkhalqi ila fariqaini, kwanza watu huko kwenye maisha ya akhira watagawanyika makundi mawili, abrarun wa fujarun. Kuna watu wema waliofanikiwa, Allahumma ja'alna minhum, wa fujarun, na watu wabaya ambao wamekula hasara, Allahumma la taj'alna minhum. Wal maana, na maana ya maneno haya, wujuhun yaumaidhin nadhira, wujuhun ni nyuso. Allah anakusudia kwa nyuso ahlu saadati yauma alqiyamati, watu waliofanikiwa, watu wema siku ya Kiyama. Mushriqatun hasanatun mudhia, nyuso zao zitakuwa zinang'ara ule mng'aro wa neema, zitakuwa ni nyuso nzuri zinamemetuka. Min athari naimi, kwa athari ya neema walizorithishwa. Anaambia ardhi hii yote ni yako, majengo unayoyaona humu, hizo ndo nyumba zako za kuishi. Hao wanawake utakaowakuta hapa wake zako, miti yote hii ya eneo hili, hili ni eneo lako. Sasa mtu atakuwa ana furaha, katoka kimaisha, ana neema. Sasa akijulishwa neema zake, lazima uso uwe na uchangamfu na furaha. Wabashashati sururi alaiha, na utakuwa unamemetuka kwa sababu una bashasha ya ile furaha iliyo kwenye huyo mtu. Umetajwa uso kwa sababu uso ndo reception. Hali ya mtu alionayo yoyote inaonekana usoni kwanza. Ukikutana naye, mbona leo una furaha kiasi hicho? Wala hajakwambia kuwa nimefurahi, lakini ukimwangalia usoni, si unaiona hali yake. Au mwingine mbona leo una kitu kama una mawazo fulani hivi? Ulijuaje kama ana mawazo na hajakwambia? Uso unatambulisha. Kwa hiyo Allah kataja nyuso kwamba muonekano wa watu siku hiyo utakuwa umedhihiri kuanzia pale usoni. Huyu ana neema, huyu ana majonzi na masikitiko, bila shaka ana hali ngumu, anajulikana usoni kwake. Kwa hiyo nyuso za watu wema zitakuwa na uchangamfu, furaha, bashasha, zinang'ara. Ka kaulihi taala, kama kauli yake Allah mtukufu aliyosema, taarifu fi wujuhihim nadratan naimi, kwenye aya 24 ya Suratul Mutaffifina tumeshasoma. Taarifu, utajua, utaona, fi wujuhihim, kwenye nyuso za watu wema siku hiyo, nadratan naimi, utaona ule mng'aro unaotambulisha huyu mtu yuko kwenye neema, hana huzuni, hana majonzi, kafanikiwa. Ila rabbiha nadhira, watu wenye nyuso hizo za furaha, nyuso hizo zitakuwa zinaangalia kwa Mola wao. Sasa hapa kuna mkanganyiko, sitaki ni wakanganye, kwamba wengine wanaelewa watu watakapokuwa wamekaa siku ya Kiyama watakuwa wanamuona Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanamuangalia hivi. Sasa wanamuangalia kakaa wapi? Wengine wanafanya imagination, atakuja hapo na kiti chake, kavaa viatu vya dhahabu, ana hivi ana hivi. Hairuhusiwi kwa kiumbe kumshepu Allah ukamfananisha na kitu, ukampa umbo, ukasema kakaa hapo kaelekea huku. Utamfananisha kama ana mgongo na uso kama wewe. Lakini wengine wanasema ila rabbiha nadhira, hizi nyuso zenye furaha Zinaangalia hizo neema mbalimbali walizoneemeshwa na Mola wao. Lazima watamkumbuka Allah, ndo munaimu, ndo mwenye kutoa neema. Kwa hiyo almunamu, aliyeneemeshwa, atamkumbuka naim, mwenye kutoa neema. Kwa hiyo watakuwa wanaangalia neema mbalimbali walizopewa na Mola wao. Hizo ni hitilafu za wanawachuoni, sitaki nyinyi mzichukue, lakini wewe chukua kama ilivyo. Kuna nyuso zina furaha, zinaangalia kwa Mola wao. Sasa ukielewa kwamba ataonekana haonekani, hiyo ni kazi yako, sio yangu.